Tunaangazia yale mabadiliko ambayo alifanya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana kwenye baraza la mawaziri, na kama tulivyoona jana ni kwamba yalikuwa ameibua mseto wa hisia kutoka sehemu mbalimbali. Hebu sasa tusikize, je, wenyeji wa Nakuru wana yapi ya kusema kuhusiana na mabadiliko hayo? Ivan Sasiba, kazi kwako.
Na Mwanahamisi, uliosema tuko katika mji wa Nakuru tu tayari kuweza kuzungumza na wakazi wa hapa Nakuru kuweza kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na swala nzima la mabadiliko yaliyofanywa hapo jana katika baraza la mawaziri na Rais wa Uhuru Muigai Kenyatta. Na moja kwa moja nitakuwa nikijiunga na baadhi ya wale wakazi wa jimbo hili waweze kutuambia pengine semi zao ni zipi, msimamo wao ni upi kuhusiana na swala nzima la marekebisho hayo. Tukianza tu kwa kujitaja jina, pengine tuambie, jana tuliona kwamba rais aliweza kufanya mabadiliko katika niseme tu kwamba baraza lake la mawaziri. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hilo?
Mimi ningesema ni mzuri vile alibadilisha mawaziri. Shauri Bwana Kiunjuri hakuna kazi alikuwa amefanyia wananchi. Ukisikia katika wizara yake ya kilimo, kazi yake ni kunyanyaza raia. Ukisikia mahindi hakuna na mahindi ziko, baada ya kununulia Wakenya anaenda kununulia kutoka nchi za nje. Hiyo ningesema sio mzuri. Uhuru Kenyatta vile alifanya kwa kuwa yeye alionelea huyu mtu afanyi kazi, kazi yake ni kusurura katika Kenya hii.
Na pengine tuambie tuseme tu mabadiliko mazima yalikuwa vipi? Msimamo wako ni upi kuhusiana na swala nzima la mabadiliko mazima, si kwa mtu pengine binafsi?
Mimi mabadiliko ya rais ningesema ni mzuri sana. Shauri hata alipea vijana kazi, na vijana walikuwa wanalia wanasema hawajapewa minister ama nini, na sasa wamepewa kazi. Mimi ningesema wafanye kazi, na ningesema wananchi tuunge Uhuru Muigai Kenyatta. Shauri huyu mzee already watu yake ndio wafanye kazi. Kazi ya minister ni kusurura hapa.
Shukran, sawa, asante sana. Tunaweza kupata maoni ya mwingine tu, pengine ukianza kwa kujitaja jina, tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na swala nzima la kwa mabadiliko hayo?
Mwanzo jina langu ni Waihenya Thuku, mkazi wa hapa Nakuru, na nashukuru sana kwa kuja kwenu kutuuliza haya maswali ama maoni yetu. Lakini niseme mwaka mpya mambo mapya, lazima tubadilishe, sababu rais pale awali alikuwa amepeana onyo, mtu asipofanya kazi vizuri ni lazima aondolewe. Kwa hivyo walikuwa wako tayari, hata wale ambao hawajaondolewa katika idara zao, pengine huenda pia wajue chuma kimo motoni. Mtu ni vizuri afanyie raia kazi ama wananchi kazi kwa njia inayofaa. Akiwekwa mahali na akikabidhiwa jambo fulani alifanye, ni vizuri kulifanya vizuri, sababu taifa hili ni letu. Mwishowe nimalizie na kusema ni vizuri sana vijana walipata kazi. Sasa nyinyi vijana kina Isaac, fanyeni kazi. Asante.
Asante sana. Tuweze kupata maoni ya kijana mmoja, tuambie pengine msemo wako ni upi sana swala hilo nzima la niseme tu kwamba mabadiliko hayo yaliyofanywa hapo jana.
Okay, thank you so much. I'm Desmond Kipkore Dots from Nakuru. The reshufflement done yesterday by the president, we are saying a bit, we do appreciate. At least for the first time, we the youth have been considered. The like of Isaac, who has been appointed to be the CAS. We are very much proud of that. What really is striking us is the CS for water, Mr. Chelugui. We've got a number of projects which are still pending. We thought we should have been given enough time for those projects which are in, especially in Nakuru and Rift Valley, to be accomplished. Kule Kericho, there is that lady, a friend to Waiguru, which has been appointed to be the CS, Madam Maina. We also appreciate that. Now, we in Nakuru, we still in need of more chances to come. Hata Bomet kule hawatapata nafasi. So we are very much proud. President, you did the right thing, and we are waiting for our incoming president, Deputy William Samoei Ruto, atuambie ni vipi na tunaelekea wapi.
Haya basi, mliosikia hayo ni maoni tu ya baadhi ya Wakenya, na sijui kama muda upo tuweze tu kwa sekunde za kuhesabu. Baba sema maoni yako ni yapi kuhusiana na swala nzima la marekebisho hayo yaliyofanywa hapo jana?
Marekebisho yaliyofanywa jana hapa ni marekebisho mazuri na sio ya mwanzo wala sio ya mwisho. Tumeona hata hapo mbeleni wakati Moi alikuwa akifutia watu kazi barabarani na anakwenda, na hiyo yote ilikuwa ni kujenga nchi. Kufuta kwa kazi kwa president hao waliofutwa jana Anajaribu kujenga marekebisho yale yamefanyika, manake Kenya imekuwa katika aibu kubwa juu ya corruption, na corruption imezidi na ni lazima ivunjwe. Kwa hivyo sisi tunarudisha shukurani kwa president, aendelee hivyo. Kuna kuzaliwa na kufa. Wakati watu wanazaliwa unacheka, wakati mtu anakufa unalia. Sasa kwa hivyo hii yote vile tunasema ya kwamba president aendelee na kazi yake hivyo hivyo, si hatuwezi kumuingilia wala hatuwezi kumlaumu.